Kirinyaga, mimi nimeshangaa sana. Huyu mama Minji Minji amekuja hapa akasema maneno nikafikiria imeenda kwa siasa, lakini akaniambia ya kwamba hapa Kirinyaga mtu ya bodaboda ni mkulima ya kahawa, mama mboga ni mtu ya mkulima wa kahawa, pasta ni mkulima wa kahawa, wale Wakristo ni wakulima wa kahawa, hata wale hawaendi kanisa ni wakulima wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Na akaniambia vile vile hawa hawa ndio wale huwa wanapiga kura. Ni kweli ama si kweli? Basi mimi kwanza niko na taarifa, kwa sababu siku hii ni siku ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya na hasa kwa kilimo yetu ya kahawa. Na ndio sababu hiyo niko na taarifa hapa, nataka nisome, alafu nitawaeleza mambo mengine baadaye. Leo hapa Kirinyaga, katikati ya eneo maarufu la uzalishaji wa kahawa nchini Kenya, tunaanza ukurasa mpya kwa sekta ya kahawa na kwa kilimo na wakulima wa taifa letu la Kenya. Mpango huu wa kufufua kupitia kahawa kupitia kwa vyama vya ushirika ama cooperatives una lengo moja: kuhakikisha ya kwamba mkulima anapata pesa zaidi. Nyinyi mnakumbuka, ni kweli ama si kweli? Mimi nilisimama hapa Kirinyaga na niliwaeleza ya kwamba mkinipatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, nitabadilisha mambo ya kilimo na kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kila kiongozi atapimwa na ile kazi amefanya. Ndio hapa Kirinyaga mnasema wera warie. Ni kweli ama si kweli bwana? Si ni kweli? Niliwaeleza ya kwamba nitafanya mambo manne ya muhimu kwa sehemu hii ya kilimo. Ya kwanza, nilisema nitahakikisha ya kwamba tunawasajili wakulima, ndio tuwajue, ndio tuwaelewe na tujue mkulima nani anafanya kilimo ya aina gani. Leo tuko na orodha kamili ya wakulima wetu wote Kenya. Wakulima milioni 7.3 wamesajiliwa. Tukasema ya pili, ile maneno ya mbolea ambayo ilikuwa inasumbua wakulima. Mbolea ilikuwa inauzwa shilingi 6,000 ikielekea 7,000. Nikawaeleza nitaweka pesa ya serikali kupunguza ile gharama ya mbolea. Leo mbolea inauzwa shilingi 2,500 Kenya mzima. Nasikizeni wakulima wa kahawa, mimi najua hapo nyuma hakuja kuwa na mpango ya kamili ya sawasawa mbolea iweze kufikia wakulima. Nimeeleza watu wa KPCU, nimeeleza washirika wote, kwa sababu katika budget ambayo mimi naweka kidole kesho iwe sheria, nimeongeza pesa ya kuhakikisha kwamba mbolea ya bei nafuu inapatikana. Leo kesho mimi natia sahihi pesa bilioni 18 ipatikane ya kuhakikisha kwamba gharama ya mbolea inakuja chini. Kesho, sio siku nyingine. Tunaelewana? Pale 2023, 2022, nataka mnisikie vizuri wakulima wa Kenya. 2022 hakukukuwa na shilingi hata moja ya kugharamia kupunguza gharama ya mbolea. Nilianza na bilioni 7, Tukaenda bilioni 10, tukawa na bilioni 13. Mwaka huu tumefikisha bilioni 18. Na nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba kila mkulima wa Kenya, mkulima wa kilimo ya chai, ya kahawa, ya miwa, ya mahindi, ya ngano, ya makademia, ya avocado, kila mkulima apate nafasi ya kupata mbolea kwa bei nafuu. Ndio tuhakikishe tunaongeza mapato kwa wakulima. Wakipata mapato zaidi, wanapata pesa zaidi, na Kenya uchumi yake inakuwa zaidi. Nyie mnanielewa? Niwaulize wakulima wa kahawa, mimi niliwaeleza ya kwamba wale matapeli na wakora na brokers ambao walikuwa wamesumbua sekta hii ya kilimo, walikuwa wanatuibia mbolea, wanatusumbua na bei ya kahawa, walikuwa wanatusumbua na mambo ya miwa, walikuwa wameteka nyara sekta hii ya kilimo. Niliwaeleza ya kwamba hawa mabrokers nitawafukuza. Kweli ama si kweli? Hapa katika kilimo ya kahawa, especially kilimo ya kahawa ndio ilikuwa na brokers wengi. Mtu mmoja alikuwa na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni broker wa kuuza kwa soko, yeye ni mila, na yeye ndiye ananunua kahawa pale katika Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha hawa watu wengine wote. Mimi nikasema hiyo haitaendelea. Mtu atapatiwa leseni moja, alafu ndio tuwe na transparency ama uwazi katika kilimo ya kahawa. Leo matokeo ni wazi wazi. Kilimo hapa ya kahawa ilikuwa inauzwa kilo moja kahawa shilingi 30, 50, 60, ikizidi zaidi 70. Leo Kenya hii, tuambiane ukweli bana. Leo Kenya kilo moja ya kahawa inatoka 120, 130, 140, 150, 158. Mumesikia ikitangazwa hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nimesema nifanye hii mkutano kwa sababu hiyo bei ya 150 bado. Mambo bado bwana. Mambo bado. Hii kahawa, tunaelewana? Hii kahawa tunataka kwa mapenzi ya Mungu mpaka ifike shilingi 250 ikielekea 300. Na tuko na mpango ya kufanya hivyo. Sisi we have a plan. Sijui kama tunaelewana. Nimewaeleza kwa kirefu ya kwamba kuna wengine hawana akili na hawana mpango, lakini sisi tuko na mpango na tutawaeleza mpango yetu. Sijui kama tunaelewana. Leo kila mche au seedling, nisome taarifa hii, tutakayopanda, kila kiwanda tutakachoboresha, kila mabadiliko tutakayofanya na kila soko jipya tutakalofungua lazima iongeze mapato kwa wakulima.